Mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media ambaye umetenga muda wako kuzitazama update za michezo zinazoendelea kwa hapa na kutende kunako mitandao ya kijamii. Ni wakati mwingine sasa tunaamka tena kuzitazama zile zilizo hapa na kutrend sana kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hasa kubwa zaidi lililotuleta leo hapa ni kuliangazia jambo ambalo linaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, hasa kunako zile taarifa ambazo zilikuwa zinatembea sana kunako mitandao ya kijamii. Kwa pamoja tunaelewa kwamba Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe waliitwa kunako kamati ya Madrid TFF, ambapo kwa pamoja walifika pale na wakasomewa ni nini kilichowafanya waitwe kunako kamati ya maadili. Wote kwa pamoja walisikiliza kwa upande wa kila mmoja, kwa upande wa Ahmed Ally, lakini pia kwa upande wa msemaji wa Young Africans tunamzungumzia Ally Kamwe, na upande wa msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa inaendelea kuhapa na kutrend sana kunako mitandao ya kijamii ni hasa kuhusiana na ile taarifa ambayo kupitia ukurasa wa Instagram wa Fahamu Kisham, mwandishi wa habari za michezo kutoka moja kati ya media kubwa kabisa hapa Tanzania, ameweza kuandika kwamba kuna taarifa ambazo zinaendelea ambazo zinasema kwamba Ali Shabani Kamwe amefungiwa miaka 2 kutojihusisha na masuala ya mpira kutokana na vitu ambavyo alivyokuwa akizungumza kunako mitandao ya kijamii, hasa alivyokuwa akiwatuhumu TFF ni kwamba wanawabeba Simba na wanawapendelea Simba. Pia marefari ambao wanachezesha michezo ya Simba Sports Club wana vinasaba vya upendeleo kunako game za Simba ambazo anacheza. Moja kati ya taarifa ambayo huenda ikamfanya kweli Ally Shabani Kamwe akaweza kuwa nje ya maisha ya mpira kwa muda wa miaka 2 kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa upande wa aliyekuwa msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans, tunamzungumzia Haji Sunday Manara, ambaye naye alikumbana na adhabu hiyo hiyo ya kuwa nje ya mpira kwa muda wa miaka 2 na zaidi ya kutozwa faini ya shilingi milioni 2 ambazo adhabu hizo alizitumikia zote kwa pamoja. Lakini moja kati ya taarifa ambayo kwa sasa imekuwa ikihappen kunako mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Ally Shabani Kamwe kukutana na adhabu hiyo hiyo ambayo imekuwa ikizungumziwa sana na waandishi wa habari. Tumejaribu kupiga stori na Ally Shabani Kamwe kuhusiana na ukweli wa taarifa hii. Yeye mwenyewe akawa haelewi nini kinaendelea kwa sababu hii taarifa haijawa official. Ni vile ambavyo ipo kunako mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakisema huenda msemaji huyu akakutana na adhabu hiyo. Lakini kwa taarifa ambayo aliweza kuitoa Fahamu Kisham, aliweza kuzungumza kwamba kwa upande wa klabu ya Tabora United, aliyekuwa msimamizi na bosi wa timu hiyo, tunamzungumzia Eric Kitumbo, ambaye alikuwa anaisimamia timu hiyo kutoka wakati ambapo ilikuwa ipo mkoani Arusha na kuinunua na kuipa jina la Kitayosa wakati inapanda daraja kucheza ligi kuu. Basi Eric Kitumbo alikuwa ni msimamizi na bosi wa timu hiyo, na kwa aliweza kufungiwa naye kujihusisha na masuala ya mpira maisha yake yote kutokana na tuhuma ambazo alikumbana nazo kwamba aliweza kuhusika katika kupanga matokeo ili Tabora United iweze kupanda daraja kutoka Championship mpaka ligi kuu. Hizo tuhuma aliweza kukutana nazo Eric Tumbo na akafungiwa maisha yake yote asihusike na maisha ya soka kwa hapa Tanzania. Lakini pia kumekuwepo na tuhuma ambazo zilikuwa zikimuonyesha tajiri huyu akishirikiana na Tabora United kwa namna moja ama nyingine, licha ya kwamba alikuwa na adhabu hiyo kupelekea mpaka kuonywa, klabu hiyo ikaonywa mpaka mara tatu, na mara ya tatu ilikuwa ni ya mwisho. Ikitokea tena Eric Tumbo amehusika na ameshirikiana na klabu hiyo ya Tabora United kwa namna yoyote, basi Tabora United ingeenguriwa moja kwa moja kunako ligi kuu ya Tanzania Bara NBC. Lakini kwa taarifa ambazo zimetufikia sasa kunako maktaba yetu ya habari, unaambiwa kwamba Eric Tumbo naye ameachiwa huru, ataendeleza maisha yake ya soka na ameachiwa huru na ataendelea kushirikiana na viongozi wa Tabora United kuhakikisha kwamba wanaendeleza kuisimamia Tabora United. Lakini kwa taarifa ambazo sasa zimetuketisha hapa ili tuzijadili ni hizo ambazo bwana kwa sasa kumechangamka kabisa kunako mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akiongea lake kuhusiana na taarifa hizi ambazo zimekuwa zikiendelea sana kunako mitandao ya kijamii. Lakini tulijaribu kupita kunako ukurasa wa Instagram wa Farhan Kisham ili kuzitazama nini kilichojiri kunako anga la michezo na kukawepo na ujumbe mkubwa kabisa ambao alikuwa ameuandika JR Farhan Kisham. Aliandika caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi mara baada ya kuposti picha ya Ali Shabani Kamwe pamoja na akiwa na Ahmed Ally kwamba TFF impige mvua ya miaka 2 kijana wake Ally Kamwe. Nimeona taarifa kwa ndugu yangu Nasi Mkomwa. Nimewaza sana kwamba TFF kama taasisi yetu ninayoiamini ifikie maamuzi kama haya. Labda wacha tusubiri taarifa rasmi, lakini kama ni kweli basi inasikitisha sana. Kamwe ametiwa hatiani kwa kosa liitwalo udhalilishaji, yani kwamba alikuwa anadhalilisha. Kuna timu inachezeshwa na marefa wetu inaitwa Makoro. Tufanyeni kosa lakini ije na adhabu ya miaka 2. Nakumbuka kuna msemaji aliyefanya kosa kama hili alifungiwa miezi 3. Je, utofauti wake na Ali ni upi? Miaka 2 imetokana na nini? Je, TFF tu kuna muda ndani pale au nje? Yupo nyuma ya mchezo akisukuma kete zake kwa umakini. Ni kosa kubwa kiasi hicho mpaka tumpoteze kijana wetu kwa muda wa miaka 2. Tunashindwa kuvumilia kuadhibiana kwa kutuhumiana kama ambavyo wadau wa soka wamekuwa wakivumilia waamuzi. Sikatai amekosea, lakini nakataa ukubwa wa adhabu. Sitaki kuamini mpaka nione taarifa rasmi kama kweli miaka 2 huenda itakuwa ni adhabu kubwa kuwahi kutokea kwa kosa dogo zaidi. Inasikitisha, siamini kama taasisi yetu pendwa ikitoa adhabu kama hii. Na hii hapa ilikuwa ni moja kati ya caption ambayo iliweza kusomeka hivyo kunako ukurasa wa JR Farhan ambaye aliweza kuchapisha caption hii kunako ukurasa wake wa Instagram ambapo alipokuwa akizungumzia ukubwa wa adhabu ambayo amekutana nayo Ali Shabani Kamwe kwa kosa la kuita makolo na kuwasema marefari kwamba wanapanga matokeo kunako mechi za Simba Sports Club. Ikumbuke kwa upande wa msemaji huyu si mara ya kwanza kusikia tuhuma kama hizi. Tumeweza kuzisikia kwa Makocha tumeweza kuzisikia kwa viongozi mbalimbali wa vilabu tofauti tofauti na Ally Kamwe wakiweza kutoa taarifa kama hizi. Sasa kwa upande wa Ally Kamwe imekuwa ni adhabu kubwa ambayo ameweza kukutana nayo tofauti na jinsi ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Bana, taarifa zipo nyingi sana na inasemekana moja kati ya shabiki mkubwa wa Simba Sports Club ameweza kufungiwa miaka 5. Nani huyo na nini kilichojiri? Basi nikusihi kwamba endelea kufuatana na taarifa zetu ili uweze kujua nini kinaendelea kunako anga la michezo hasa hapa Tanzania. Langu jina Dio, bye bye.